Kumbushane, kuna kitu na nikisome hapa kidogo kama mistari minne hivi. Ni majukumu ya Baraza la Sanaa la Taifa, National Arts Council. Sasa labda kutambulisha Baraza la Sanaa la Taifa ni baraza letu, Baraza la Sanaa la Taifa, na lipo kwa Tanzania bara. Wale wenzetu kule visiwani wao wana BASATA. Sawa. Kwa hiyo Zanzibar wana BASATA, sisi Tanzania bara huku tuna BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, na limeundwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 1984, na ni sheria ya Bunge na ni sheria ya sanaa kwa upande wa Tanzania bara. Sasa majukumu labda ningeyapitia tu kwa haraka. Majukumu ambayo tunayo ni kuwatambua, ambayo ya kisheria na kanuni na taratibu husika, ni majukumu ya kuwatambua na kuwasajili washiriki wa kazi za sanaa. Hapa kuna wasanii, wanamuziki, wasanii wa picha jongevu au jongefu, watu wa filamu hawa, pamoja na pia tuna majukumu haya pamoja ya kutoa vibali vya kufanya kazi za sanaa kibiashara. Kwa hiyo majukumu yetu sisi kwa wale hata watu, si lazima uwe msanii tu, hata kama ni watu ambao wanashiriki kwenye kazi za sanaa kibiashara au unashiriki kwa kupata faida, basi ni lazima, sio hiari sasa, ni lazima usajiliwe au ujisajili na Baraza la Sanaa la Taifa ili uweze kutambuliwa na ukapatiwa kibali, alafu uanze kufanya kazi zako za sanaa kibiashara au kwa kupata faida. Lakini kama unafanya kwa ajili ya kutokupata faida au kama unafanya kwa ajili ya kutokuwa na mtazamo ule wa kibiashara, basi inaweza kuwa swala la kujisajili ni la hiari, si la lazima. Sawa. Na malengo, nikumbushie malengo yetu kama Baraza la Sanaa la Taifa ni tunafanya hivi kwa ajili ya kuzifanya kazi hizi za sanaa nchini, hususan Tanzania bara, kufanyika katika mazingira rasmi na ya kufuata sheria za nchi. Kwa mtu, kwa Kiingereza nasema ile common sense, kwa mtu yeyote kwa akili ya kuzaliwa inaeleweka kuheshimu taratibu au sheria za nchi ambapo sisi wasanii, wanamuziki na wasanii wa picha jongevu tumezaliwa. Ndo lengo la kwanza au jukumu la kwanza. La pili ni kusimamia kazi za sanaa kwa mujibu wa sheria ya sanaa ili kuwaepusha wasanii na washiriki wote wa shughuli za sanaa na usumbufu. Sasa kuna swala la usumbufu. Unajua kwenye kuendesha hizi shughuli za sanaa usipojua sheria na kanuni husika unaweza kwenda tu, lakini baadaye ukakwama, kunakuwa kuna usumbufu mwingi sana. Sasa kuondoa ule usumbufu ni vizuri kama mtu kishajijua tu kwamba mimi nashiriki kwenye kazi za sanaa kibiashara, basi sheria ya nchi inanipasa, inaniambia nikajisajili. Unajisajili, unapata kibali na cheti chako, alafu unafanya harakati zako au mapambano yako au kazi zako za sanaa kihalali na kwa haki kwa mujibu wa sheria za nchi na unalipa kodi.
Na unalipa kodi.
Yes, I give thanks. Sawa, malengo lingine ni kuwatambulisha wasanii wetu, wanamuziki, wasanii wa picha jongevu, wasanii wote na watu wote wanaoshiriki shughuli za sanaa, na hivyo kufanya kazi kihalali na wao kujipatia maslahi yao na nchi pia ikapata kodi. Pia kuhakikisha kazi za sanaa na waendeshaji wa shughuli za sanaa na wasanii kwa ujumla wanafanya kazi na wasanii waliosajiliwa tu kama tukio au hiyo kazi iko kibiashara. Kwa hiyo hata East Africa, ndio maana tangia mwanzo tuliweka hivyo vigezo kwamba kama tunashirikiana na wasanii ambao watakuwa kwa kibiashara na vitu kama hivyo, basi ni lazima ujisajili. Sawa. Alafu kitu kingine ni malengo hayo kwa matatu. So na nafikiri nimeeleweka kwa ufupi, lakini tutaendelea kutoa sana hii elimu kwa sababu tunahitaji tuitoe sana, ingawa sheria nayo inasema kwamba kutokujua sheria sio sababu ya wewe kutokuwajibika kwa mujibu wa sheria ile ile husika. Kwa hiyo nilikuwa naomba.